10-year-old boy was over the long-standing disputed border boundary between Isiolo South and Lagdera. Speaking during an emotional Islamic burial in Janju village of the two who were reportedly killed by suspected Borana bandits in Modogashe, Garissa County, he said that the killings took place 10 kilometers inside his constituency. The deceased were shot dead in two different spots by about heavily armed militia who escaped on foot.
The claim was herders from Lagdera have crossed into the border in Isiolo South to graze their animals. 6 or 7 months ago, we have talked to the herders from Lagdera, and all of them have moved into Garissa County in Lagdera. These militias are still following and doing the killings, the maiming, and the raiding inside Lagdera constituency. The issue is not even about border. If it is border issue, there are bodies, there are constitutional bodies mandated to resolve any issue to do with disputes. There are border disputes all over the country, but that does not guarantee, that does not warrant you to come and kill innocent children and women.
Na ni mara ya 10 tuvamiwe sisi watu wa Lagdera na majirani zetu za Isiolo South, na mpaka sasa hakuna hatua fulani ambaye serikali ya kuridhisha serikali yetu imechukua, sababu kila wakati tuko na habari wakati gani tunavamiwa, tuko na habari ni uvamizi inatoka upande gani, na tunajua ni watu gani wanatuvamia, lakini sisi hatuchukui hatua yoyote, huwa tunaongojanga habari ya serikali. Leo hii mimi niko na lawama kubwa sana na serikali yetu.
Tuna huzuni pamoja na nyinyi, lakini tunataka kuwaomba muwe watulivu, muweke amani, maana vita ama zira haiwezi kutusaidia. Tutaendelea kupoteza watu wetu na hiyo si vizuri. Mshike roho zenu, mchipe nguvu, tuweze kupambana na hawa wahalifu. Sisi kama serikali tumechukua jukumu letu, tunafanya patrols usiku, dhibiti patrols, tutadhibiti usalama, tuhakikishe kwamba mnakaa katika hali ya amani.
Moving on, 3 people have been killed at Janju near Modogashe following ethnic clashes pitting herders from Lagdera in Garissa County and their neighbors from Isiolo South. The fresh attack at Janju area along the Isiolo-Garissa border claimed the lives of 2 children and 1 man who is reportedly a brother to Cherab Ward MCA. Now, Isiolo County Commissioner John Ondego said that the conflict is mainly between the Borana herders from Isiolo and their Somali counterparts from Garissa. He has called upon political leaders from both Isiolo and Garissa counties to move with speed and calm their kinsmen down in order to avert further retaliatory attacks.
Tunahimiza wananchi wetu wakae kwa usalama na viongozi, county commissioners na security team yao, let them take action.
Hatujui haya yanatokana na nini. Na jana tumeongea tukiwa na Mheshimiwa Koropu ambaye ni mbunge wa hiyo sehemu, na tumeanza sasa kutafutana wanasiasa wa Garissa. Leo Mheshimiwa Duale ameweza ongea na mheshimiwa wetu Abdi Koropu, na tunataka kutafutana kwa haraka tuzime hii mambo ya uhasama baina ya majirani, kwa sababu sisi tunataka kuishi kwa amani.
Tuna tukio ambayo imetokea kule Garbatula sub county ambao tumekuwa na jambo la ukosefu ya usalama. Watu wamepigana kati ya Borana na Wasomali ambao wako wanaishi karibu kwa mpaka ya Modogashe, mahali ambao inaitwa Janju, na nasikitika kutangaza ya kwamba tumepoteza watu watatu, watoto wawili na mtu mmoja.